Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin-nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu ya kwamba watu hawajahusiana jambo la thamani kabisa kama kumcha Allah. Namwomba Allah tufanye wacha Mungu insha Allah. Baada ya kimya kirefu kuisha Ramadhan, qudratillahi wa inayatuhu, leo imetuchagua tumekutana tena, la zilna ahyaan, uhai bado unaendelea. Ni wengi walitamani wafunge mwezi wa Ramadhan, lakini kwa taufiki yake Allah walitangulia mbele ya haki. Ramadhani imeondoka, lakini kuja kwake Ramadhani ilikuwa ni chuo. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna, lakini pia mwezi wa Ramadhani ni darsa. Ramadhani ni dusturuna. Imekuja Ramadhani, toka kuja Ramadhani imekuja kutuonesha istiidadati watu walizokuwa nazo. Kila mmoja kwa gharama yoyote alikuwa hataki kuipoteza Ramadhani yake vyovyote itakavyokuwa. Tuliona masali yalikuwa mengi sana kwa ulama, kila mmoja ataka kujua saumu yake, lakini baada ya kuingia Ramadhani tumeona misikiti ikijaa sana msikitini, sadaka zikitoka kwa wingi. Basi mie huwa nasema Ramadhani ni mwalimu, kwamba sala tano zilikuwa zinakusumbua, lakini Ramadhani ulikuwa ukisali sala tano tena kwa jamaa na tarawehe.
Sasa Ramadhani imekuja kukuonesha tu kwamba we unaweza, hata ikiwa nje ya Ramadhani wewe unaweza kusali, endelea kufanya ibada ya sala. Tuliweza na tulijitahidi kujitenga na maasi ya ndani ya Ramadhani. Hakuna mtu alikuwa tayari kuishi na mwanamke ambaye hajamuoa au mwanamke kuishi na mwanaume ambaye hajamuoa. Kila mmoja mwenza wake alimpalivu kwa kipindi kile, akisema huu ni mwezi wa haki, sijui upi sio mwezi wa haki. Naona tulivyoipokea Ramadhani kwa vitu vya ajabu, yani kana kwamba tunaagana na maasi kwa sababu kuyafanya ndani ya Ramadhani ni haramu, lakini maana yake miezi mingine ni sawa. Kwa hiyo anamwambia naomba hii nyumba uione paa, usije mpaka Ramadhani ipite. Sasa Ramadhani ilikuja kukuonesha tu kwamba pia kuacha maasi wewe unaweza hata nje ya Ramadhani. Tulikuwa na maradhi ya ubakhili Ramadhani, tukikunjua mikono sana, tukilishana, tukitoa. Basi Ramadhani imekuja kutuonesha hata miezi mingine sisi kutoa ni jambo ambalo linawezekana, halina wasiwasi wowote. Kwa hiyo Mungu hayupo Ramadhani peke yake. Waislamu, tunamwomba Allah atupe taufiki tuendelee vile vile katika Ramadhani, tusifanye maasi mpaka ije Ramadhani nyingine, kwa sababu Mtume asema ar-Ramadhan ila ar-Ramadhan wal-jum'atu ila al-jum'ah kaffaratun lima bainahuma inijtunibatil kabair. Ile Ramadhani iliyopita mpaka kuja kwa Ramadhani nyingine ni kifutio cha madhambi, lakini kama mtu atajiepusha na yale madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atupe taufiki hiyo insha Allah. Leo insha Allah, darsa tutakayotoa leo tutazungumzia historia, na historia nitakayoigusa leo insha Allah tutazungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Rasulullah alizaliwa siku ya Jumatatu, yaum al-ithnain, siku ya Jumatatu mfungo 6 mwaka wa tembo 12 za asubuhi. Lakini pia alikufa siku ya Jumatatu Bwana Mtume Muhammad, akawekwa siku mbili, akazikwa siku ya Jumatano. Sasa wale masaibu zake, sahaba zake Bwana Mtume Muhammad, wale wamegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna Muhajirina na Ansar. Muhajirina ni wale kutoka kuhama pamoja na Bwana Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda mpaka nchi ya Madina. Ama maansar ni wale walompokea Sayyidina Rasulullah na wenzi wake. Siku ya Jumatatu ndiyo alizaliwa kama tulivyokwisha kusema, na ndio siku alokufa. Sasa wale Ansar, watu wa Madina, wenyewe pia wana makabila makubwa mawili, Aus na Khazraj, na wana kiongozi wao anaitwa Sayyidina Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Alivyokufa Bwana Mtume Muhammad, sahaba Ansar wakakutana wote katika jumba la Saqifatu Bani Saida, wakimtakadimisha kiongozi wao Saad bin Ubada kwamba yeye ana haki ya kuwa amiri baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad, au ana haki ya kuwa khalifa. Yani maana ya khalifa ni yule mtu alokuja baada ya Bwana Mtume Muhammad. Na yeye akatoa mazungumzo mazito, khatibun ala qaumi, akawaambia Ansari wenzi wake, Bwana Mtume Muhammad kafukuzwa na watu wake, katengwa na watu wake katika nchi ya Maka. Amekuja hapa tukampokea, tukamnusuru, tukampa na makaazi. Na ndo maana Mtume akitupenda sisi watu wa Madina na akitutanguliza katika mambo mengi. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kupata imara, uongozi baada ya kuondoka Sayyidina Rasulullah. Basi sahaba Muhajirina wakapata taarifa, wakaenda mbio katika nyumba au jumba la Saqifatu Bani Saida. Miongoni mwao Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Umar ibn al-Khattab na Abu Ubaida Amir bin Jarrah aminu umma. Wakaenda mbio katika jumba lile la Saqifatu Bani Saida. Kufika wakahoji kwa njia njema, lam yudfanu nabiyyun ba'd, hata mtume hajazikwa, yupo kitandani. Wenzetu mnadai mambo ya khilafa, mambo ya uongozi, na mawaqi ya mambo hayaoneshi hivyo. Kumekuwaje mpaka mnadai jambo hili la ukhalifa, la uamiri? Akasimama Saad bin Ubada, kiongozi wa Maansar, akasema naam, nahnu nahaqu bil imara, tuna haki ya sisi kuwa viongozi kumkaimu mtume baada ya kuondoka kwake, kiongozi atokamane na sisi, kwa sababu sisi kama watu wa Madina zile fadhila kwa mtume kwetu sisi ni nyingi sana, na mtume akitutanguliza katika mambo kadha wa kadhaa. Miongoni mwayo alishawahi kusema, lau salaka an-nasu tariqan wa salaka al-ansar tariqan la salaktu tariqa al-ansar. Alisema lau watu wangekamata njia hii na watu wa Madina wangekamata njia ile, basi mimi Muhammad ningekamata ile njia waloikamata watu wa Madina. Hamuoni hii ni dalili kwamba mtume akitutanguliza katika mambo mengi sana. Naam. Kisha akakaa Saad bin Ubada. Kisha akataka kusimama Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab. Amiri al-Mu'minina Aba Bakar akamkataza Umar, una hasira za karibu, una utata kidogo, subiri mimi nikutangulie kusimama. Aliposimama Sayyidina Abu Bakar, na hekima nyingi zilizomjaa alizozisoma kwa Bwana Mtume Muhammad, hakuacha mazuri ya maansari, aliyataja yote siku ile mazuri yao na fadhila zao juu ya Bwana Mtume, lakini pia na yale ya muhajirina mazuri na wao kati ya Mtume akayataja. Kisha akasema inna nabiyuna kana qurashiyan, lakini huyu mtume wetu huyu alikuwa ni Mkuraishi jamani, ashrafi kabilatin fi Makkah al-Mukarrama, ni kabila tukufu zaidi katika nchi ya Maka tukufu, na Waarabu wote dunia mzima wamekubali kuinamisha vichwa na kuwa chini juu ya Makuraishi. Sasa wale Makuraishi wenzi wake aliotoka nao katika nchi ya Maka, wale ndo wana haki ya kumkaimu kwa sababu wao ni Makuraishi kama yeye. Hapa kuna Ausi na Khazraj, hakuna Mkuraishi. Sasa rai yangu mimi kama Abu Bakar, faminna amirun wa minkumul wuzara, kwetu sisi apatikane yule amiri hasa, atoke khalifa kwa Makuraishi hasa, halafu na hapa kwenu bado mtapata uongozi, atoke waziri, mawaziri watapatikana kwenu wa ngazi mbalimbali. Hii ni rai yangu kama Abu Bakar. Akakaa Abi Kuhafa chini, Abu Bakar ni Siddiq. Akasimama mtu mmoja anaitwa Ubaib ibn Mundhir, huyu ni upande wa Maansar.
Ubay akasema, ya ma'shar al-ansar, ndugu zangu maansar, ilayya ilayya, hebu nisogeleeni, wa a'iruni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, na mniazime hasa masikio ya nyoyo, mniazime nyoyo zingativu na masikio sikivu. Nitakachokisema, tamassaku mimma yakulun, angalieni jamaa wanaoyasema, kuweni makini. Fa in aba haula, ikiwa hawataki yale tunayotaka sisi, basi msimamo wetu faminna amirun wa minhum amir. Kama hawataki khalifa atoke hapa Madina, wao wanasema hapa kutoke mawaziri na sisi hatutaki, tunasema rai yetu, basi hapa apatikane khalifa au apatikane amiri, na Maka apatikane amiri. Hiyo ndo rai yangu. Akakaa chini Ubay bin Mundhir. Alivyokaa katika kikao kile, akasimama mara ya pili Umar ibn al-Khattab akasema, ya ma'shar al-ansar wal muhajirin, watu wa Maka na Madina, nisikilizeni. Rai ya Ubay ni mzuri, walakinahu la yajtami'ani ithnani fi qarnin wahid, fahari wawili hawasimami zizi moja, nchi moja wapatikane viongozi wawili, nani atashika amri ya mwenzi wake? Watafikishana pahala pabaya sana. Hili haliwezekani. Bali ninachokisema ni ile ile rai ya Abu Bakar ni Siddiq, faminna amirun wa minkum alwuzara, lazima viongozi wenu wawe Makuraishi, afu hapa watapatikana mawaziri. Hii ni rai yangu. Ikabidi asimame kwa mara nyingine Ubay ibn Mundhir baada ya kukaa chini Umar ibn al-Khattab akasema, ya ma'shar al-ansar tamassaku mimma yakulun fa in aba haulai illa ma yuridun wallahi faminna amirun wa minhum al-wuzara, faminna amirun wa minhum amir. Ndugu zangu, sikilizeni jamaa wanaoyasema, wala talfituhum, msikubaliane na yale wanaoyasema, eti hapa patikane mawaziri afu rais atoke Maka. Takunu sababan lifaqdi imaratikum, itakuwa sababu ya kukosa hata lile fungu lenu. Watachukua jamaa hao wa Maka. Sasa wao ndo watakuwa viongozi, wao ndo wenye sauti. Kama hawataki sisi tuwe viongozi, msimamo wetu kwao wapatikane amiri, na hapa vile vile apatikane amiri. Hakuna msimamo mwingine, hakuna raia nani, hakuna fulani awe hapa, lazima apatikane kiongozi. Mtume alitutanguliza, Mtume tulimpokea, Mtume alitengwa, sisi tukampokea, tukamnusuru, tukampa makazi Bwana Mtume, tukampokea kwa mapenzi, tukisema talaa albadru alaina min thaniyati alwada faminna amir. Angalia hiwar sasa, mazungumzo yanaelekea kuwa pabaya. Inaonekana mazungumzo yatakakuwa ya fitna sasa kati ya Muhajirina na Ansar. Na hapa pia Mayahudi walipata sauti ya kutusema Waislamu, wakasema ama Waislamu ni watu wabaya mno. Wallahi lam yudfan nabiyun ba'd, mtume wao hajazikwa, wanaanza kugombania mambo ya uongozi. Na mpaka leo mambo haya yanaendelea Waislamu. Bwana Mtume asema sayati zamanun ala ummati, itafikia zama katika ummati wangu, sataharisuna ala al-imara thumma takunu nadaman yawma al-qiyama, mtakwenda mbio, mtakuwa na pupa juu ya mambo ya mamlaka na uongozi. Mi lazima niwe katibu, lakini itakuwa ni majuto kwenu siku ya Kiyama. Mkiona watu wanakimbilia uongozi kwa spidi, ujue hii ni dalili ya Kiyama. Kuna mmoja kati ya sahaba alimwambia Mtume siku hizo, nifanye kiongozi wa watu wangu ya Rasulullah.
Mtume akamwambia, sisi watu wanaoomba hatuwapi. Watu si wanakuona, wakiona unafaa watasema wenyewe tufanyie kiongozi, mpaka uombe, mpaka uombe. Walikuwepo watu wakichaguliwa katika uongozi wakikataa, wanaogopa. Lakini wewe bwana, wewe utakuwa sasa kiongozi. Hapa mmejuaje? Ndio mimi ndio mwenyewe hasa. Unapenda uongozi. Basi kwa taarifa yako, ukiona kiongozi sio bosi wa watu, ni mtumwa wa watu. Na kiongozi bora na mahiri ni yule ambaye anajua hivi sasa anawaongoza nini wanataka kwa muda huu. Ni hali ya ajabu kabisa mtu kupapatikia masala kama haya. Ndugu zangu wa Kiislamu, walikuwa wakimpata Sayyidina Ali wakimwambia Mayahudi, Mtume hajazikwa, mnatia aibu. Mnatia aibu Waislamu, mnaanza kuhangaikia masala ya uongozi. Lakini Sayyidina Ali akamwambia yule Yahudi, afadhali ya sisi Waislamu tuna nafuu kuliko nyie Mayahudi. Nyie Mayahudi, imepigwa bakora na Musa kwenye bahari, imegawanyika, maji yamesimama kuta, mkaanza kuvuka nusra ya hali ya juu, Allah kakunusuruni. Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab, tulikuokoeni. Mwenyezi Mungu pia yuwasema hivyo. Lakini tahamaka, mlivyofika upande wa Palestine mkawakuta ashabul aikan, watu wa Sayyidina Shuaib wanaabudia miti, waabudia masanamu. Kisha mnamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Hata maji hayajakauka miguuni vizuri, tena mnamwambia Musa, tutengenezee na sisi masanamu tuabudie kama hawa jamaa wanavyoabudia, tutengenezee miungu kama hii. Yani muda mchache na nyinyi mmeshamsahau Mungu aliokuvusheni muda mchache. Afadhali ya sisi mpaka ile siku ya kufa mtume pia tunataka kiongozi atuongoze ili kusudi mazishi ya bwana mtume tuyafanye ya aina yake, wala hakuna ugomvi. Hakuna ugomvi. Ubay bin Mundhir baada ya kuyasema yale maneno mazito na makali, akakaa chini. Mara hii akasimama sasa Saad bin Bashir. Huyu Saad bin Bashir ni mtu wa Madina. La, baada ya kusema simama Ubay bin Mundhir, kwanza akasimama Abu Ubaida Amir bin Jarraha. Alisimama mwanzo Abu Bakar baada ya kutoka Saad bin Ubada. Alipokaa akasimama Ubay bin Mundhir. Ubay alipokaa akasimama Umar ibn al-Khattab. Alipokaa akasimama mara nyingine Ubay bin Mundhir. Alipokaa safari hii ikawa zamu ya Abu Ubaida Amir bin Jarraha, aminu umma. Aliposimama Abu Ubaida akasema, ya ma'shar al-ansar, enyi watu wa Madina, qad radhiya Rasulullah Aba Bakar fi amri dinina wa man la nardha fi amri dunyana. Bwana Mtume Muhammad akimridhia na akimtanguliza Abu Bakar sana katika kila sekta na jambo la dini. Abu Bakar salisha, Abu Bakar adhini, Abu Bakar fanya hivi. Kwa nini sisi tusimridhie katika masala ya kidunia tu? Na dini kwetu sisi ndio muhimu kuliko hiyo dunia. Ni kweli Bwana Mtume akimtanguliza sana Abu Bakar, na hii ni dalili ya kuashiria Mtume alikuwa anataka Abu Bakar awe kiongozi wa watu. Siku hizo Mtume anaumwa sana, akaagiza muru Aba Bakar an ya ummu nnasu fil masjid, mwambieni Abu Bakar mimi siwezi tena msikitini Madina hiyo, mwambieni awasalishe wenzi wake, tena yeye awe imamu kwa muda mpaka hali tutakavyoiona. Mama Aisha yule ni baba yake, akasema ya Rasulallah, la yutiku dhalik, babangu namjua uimamu hauwezi. Kwa sababu ya imani yake ilivyokuwa kubwa, akisoma aya mbili tu ataanza kulia bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi, tena ataishia katikati, Ataanza kushusha kilio. Abubakari alikuwa na imani Waislamu, ile imani yake kalghaithi hinama wakaa yanfa, kama mvua popote itakaponyesha italeta faida. Mpaka makafiri wakaambia, ya Ababakar, bima arafta rabbak, hivi kwa kitu gani hasa umemjua huyu Mungu wako mpaka unasifiwa wewe una imani? Akiwajibu, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu, mimi nimemtambua Mola wangu kupitia yeye tu taufiki yake, na isingekuwa taufiki yake nisingeweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye kuwasalisha watu msikitini hawezi, ya Rasulullah, chagua mtu mwingine. Mtume akasema, mwambie huyo huyo asalishe, hamna mwingine, huyo ndo namwamini mimi. Asema, ya Rasulullah, nakuambia chagua mwingine, hawezi. Mtume akakasirika akasema, antunna sawahiba Yusuf, yani nyie wanawake nyie hamna tofauti na wale waliokuwa wakimsumbua Yusuf kina Zuleikha, kundi lenu ni moja. Mara nyingine hamshauliki, yani kuonesha ile anasisitiza juu ya Abu Bakar. Na siku nyingine akasikia qiraa msikitini huko, bismillahir rahmanir rahim, akauliza nani huyo anasalisha msikitini? Asema Umar ibn al-Khattab. Mtume akasema, ya Aballah wal muslimun fa aina Abu Bakar, kwani Abu Bakari hayumo msikitini mpaka apite? Sio kwamba kila mtu anapita pita tu, kuna daraja yake. Yuko wapi Abu Bakar? Ilikuwa apite kusalisha. Abu Ubaida anasema basi Mtume akimtanguliza sana Abu Bakar, kwa nini sisi tusimtangulize katika masala ya kidunia akawa kiongozi wetu? Fushu. Akakaa chini. Alipokaa chini ndo akasimama Saad ibn Bashir, huyu ni mtu wa Madina, na alivyosimama akawa amemaliza fitna yote. Akasema, ya maashara al-ansar, enyi ndugu zangu maansar, laqad jahanna fi sabilillah wa sabaqna ibtighaa mardatillah, sisi tumempokea Mtume awa wa nasar, tumempokea, tumempa nusra, ametutanguliza katika mambo mengi, tumepigana katika njia ya Allah, tumetangulia katika kheri nyingi sana. Haya yote ibtighaa mardatillah, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, sio kutafuta mamlaka na uongozi leo. Kwa nini msiwasikilize hawa jamaa? Sasa nyie ndo watu wa mwanzo kumpokea Mtume na kumnusuru. Wala takunu man baddala wa taghayyar, sasa msio watu wa mwanzo kuanza kubadilisha yale mafahima na fikra za Kiislamu. Ikiwa nyie ndo watu wa mwanzo kumnusuru Mtume na jamaa zake, sasa chungeni msije mkao watu wa mwanzo kuleta fitna baada ya kuja Mtume. Tizameni, wasikilizeni hawa jamaa, ni viongozi wenu Makuraishi. Kwa nini mnakuwa hivi? Kitu gani hasa kimeingia? Akakaa chini, kimya kirefu kikatawala, kukawa sasa kuna misuguano baina ya Ansari wenyewe kwa wenyewe. Kuna msemo mmoja asema, innal adhaima kufuha aludhama, mara nyingi yale mambo makubwa ili yawe vizuri, basi kiboko yake wanatakiwa wapatikane wakubwa. Hapa yalitaka kupatikana mambo makubwa, lakini walivyokaa wakubwa, basi mambo makubwa yamekwisha na fitna ikanyamaza. Inna fitna naima, fitna ni kitu kilicholala. Man aiqadhaha, atakayeisimamisha fitna, yal'anuhu Allah, Mwenyezi Mungu ana mlani. Hii ni fitna hii. Mnataka nini? Wasikilizeni jamaa. Baada ya kuwa kimya kirefu, Abu Bakar ni Siddiq akaona wameridhika, sisi tuwe viongozi. Akasimama akamnyanyua mkono Abu Ubaida Amir bin Jarraha, hafu akamnyanyua mkono Umar ibn al-Khattab, akasema laqad raditu bikum hadhani rajulani, jamani, mimi mwenyewe nimeridhika sasa. Hawa wanaume wawili Abu Ubaida na Umar, mchagueni mnayemtaka awe ni khalifa wa Waislamu kwa siku ya leo. Umar ibn al-Khattab akauputa mkono wake akaambia, ya khalifata Rasulillah Aba Bakar, an uqaddima ra'si fayudhrab huwa ahaqqu ilayhi an natawalla imarata amamak la yumkin.
Wewe Abubakari unaniambia mimi niwe kiongozi nitangulizwe? Mbona mimi kutanguliza kichwa changu ikikakatwa bila ya dhambi nipo tayari, lakini siwezi kuwa kiongozi na wewe Abubakari upo, ili haliwezekani. Angalia wakitukuzana. Na Abu Ubaida naye akakataa. Basi Umar akataka kumvoti Abubakari, kumnyanyua ule mkono kwamba huyu ndo rais wetu tushamchagua. Lakini kabla hajafanya hivyo akashindwa na Saad ibn Bashir, yule mtu wa Madina, akaja akamvoti na kumpongeza Abubakar na kumfanyia bai'a, huyu ndo khalifa wetu. Kisha akaja Umar, kisha yule mpinzani Ubay bin Mundhir naye akaja akasema huyu ndo kiongozi sasa tunayemtaka. Akaja Saad bin Ubada, kiongozi wa maansari wote, Aus na Khazraj, akasema naam, tumemridhia, na wote wale wakamfanyia bai'a isipokuwa wachache ambao walikuwa wakimuosha Bwana Mtume Muhammad. Na mwingine ambaye hakumfanyia bai'a na kumvoti na kumkubali katika uongozi wake alikuwa ni Sayyidina Ali. Huyu hakumfanyia bai'a Sayyidina Abubakar ila baada ya miezi 6 baada ya kifo cha mke wake mpenzi Fatima Zahra. Na hapa kuna masala kidogo. Alivyokufa Sayyiduna Rasulullah, Abdullah ibn Abbas alimshika mkono Fatima Zahra binti ya Mtume, wakaja mpaka mbele ya uso wa Abubakar baada ya kusikia Abubakar kafanywa ni kiongozi. Fatima akamwambia, ya Abubakar, ewe Abubakar, qala Rasulullah, Mtume alisema kuniambia mimi, ya Fatimati binti, khudhi ma shi'ti min mali walakin anqidhi nafsaki minan nari. Aliniambia Mtume, Fatima, chukua unachotaka kutoka kwangu mimi katika mali zangu, so mimi ndo babako, lakini jukumu la kuokoa nafsi yako na moto ni wewe mwenyewe. La yu'khadhu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atu shafi'in. Sasa kwa kauli, kuna pahala fulani Taif, Madina, kuna ardhi ya baba yangu, na kuomba usije ukaifanya ile ni wakfu, ni mali ya Muhammad, na Muhammad ana watoto na watoto wake wote wamekufa, nimebakia mie, naomba ile ardhi unipatie. Abubakari akamwambia Fatima, Fatima mwanangu, nikikuridhisha wewe ni sawa nimemridhisha Bwana Mtume Muhammad. Yani bilaks, hata vice versa, nikikuudhi na kukukera wewe ni sawa nimemkera Mtume Muhammad. So Mtume alishawahi kusema Fatimati min ahli baiti, Fatima ni watu wa nyumbani mwangu, atakayemridhisha Fatima ameniridhisha mimi. Lakini Fatima, kwa masikio yangu nishawahi kumsikia Bwana Mtume akisema, nahnu maashira al-anbiya la nurath mimma tarakna sadaqa, sisi mitume haturithiwi baada ya kufa, na kile tulichokiacha inakuwa ni sadaka ya mafukara. Hata ukisikia waritha Suleimana Daud, Suleiman alimrithi baba yake Daud ibn Aisha. Hakurithi mali kwa sababu hakuwa na mtoto Suleimani peke yake. Kana lahu 99 mraa au zauja, alikuwa na wanawake 99, wote hao hawakuzaa, alikuwa na watoto wengi. Alirithi dini, hakurithi vitu, mitume hawarithiwi. Na mwingine pembeni akasema hata mimi sio wewe Abubakar peke, hata mimi hiyo hadithi nishawahi kuisikia, mitume hawarithiwi. Kisha Abubakar akamwambia Fatima, sasa nikikupa lile shamba la baba yako nitakuwa nimekuridhisha wewe, lakini wallahi nitakuwa nimekwenda kinyume na maagizo ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo lile shamba sitokupa, nitalitoa sadaka. Akakasirika sana Fatima, akachukia, akaondoka, na hakumfanyia bai'a Abubakar mpaka akafa Fatima. Mpaka akafa hakubahatika tena kumfanyia bai'a na kumvoti Sayyidina Abubakar katika uongozi. Na hata kufa kwake alimwambia Sayyidina Ali, nikifa mme wangu Unioshe. Na Ali alimuosha mke wake. Lakini baada ya kumuosha mke wake Ali akamwita Abu Bakar, ambia ya khalifata Rasulillah, itina wala taati ma'aka ahadan, tunakuita familia ya Mtume, tuna mazungumzo rasmi na wewe kama watu wa familia ya Mtume, na uje peke yako, usije na yoyote. Abu Bakar. Na kile kitendo cha Fatima kukasirika, Abu Bakar akaenda akamwambia Umar, shikeni ukhalifa wenu, sitaki tena uongozi wenu. Siku mbili tu ndo naanza kukalia kiti cha uongozi, tayari hukumu zangu nishamkera binti wa Mtume Muhammad. Umar akamkamata Abu Bakar, ambia umkere, umfurahishe, hakuna kiongozi zaidi ya wewe, utaendelea mpaka unaondoka katika ulimwengu. Abu Bakar akaitwa na Sayyidina Ali, akaambia Abu Bakar, tumekuita sisi kama familia ya Mtume hatujaja kukuvoti wala kukupongeza wala kukukubali katika ule uongozi. Si kwamba tuna chuki na wewe Abu Bakar, isipokuwa sisi kama familia ya Bwana Mtume tulihisi tuna hisa kidogo katika kuwatawalia Waislamu mambo yao ya uongozi, lakini kwa bahati mbaya tunaona Waislamu wametusahau, kura hazijaja huku, zimekuja kwako Abu Bakar. Sasa haina shida, hilo ni jambo la kheri. Sisi wote tutakuja baadaye msikitini kukufanyia bai'a pamoja na wale ambao hawajakufanyia bai'a, ili tupate kuondosha ikhtilafu baina yetu. Angalia watu kwa kuachia yale maslahi yao ili umma usifarikiane, uwe ni kitu kimoja. Anaachia urais hivi hivi, tuondoe ikhtilafu, takuja insha Allah. Yadullahi ma'al jamaa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wengi. Basi alipokuja Sayyidina Ali, Abubakar ni Siddiqi, kabla khutba yake ya mwanzo katika mimbar, alisimama kwanza Umar ibn al-Khattab akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, zamani alivyokufa Mtume juzi nilitangaza, atakayesema Muhammad kafa kichwa chake ni halali yangu. Hayo maneno niliyasema wazi wazi. Sasa msije mkachukulia kwamba labda nimepata katika andiko fulani, nilichanganikiwa. Lakini ukweli Muhammad kafa, amekufa kabisa total, amekufa bwana Mtume kimwili, lakini baada ya kufa kwake katuachia kiongozi bora baada yake ni huyu Abu Bakar ni Siddiq. Sasa kabla hajafungua hutuba yake ya mwanzo, yule ambaye hakumvoti Abu Bakar na kumfanyia bai'a aje amfanyie bai'a kabla hajasimama katika mamlaka yake rasmi ya kutawadhisha. Wakatokea mawali, watumwa, waungwana, maskini, matajiri, wote wakamfanyia bai'a Abu Bakar ni Siddiq. Ikaanza hutuba yake ya mwanzo. Mimbari ya Bwana Mtume ilikuwa ina ngazi tatu. Akapanda ngazi ya kwanza, akapanda ngazi ya pili, akafika ngazi ya tatu, akakaa pale pale, hakwenda kukaa pale kwenye kiti cha Bwana Mtume Muhammad, akisema siwezi kukaa kiti cha Sayyidina Rasulullah. Akatoa hutuba ya dakika moja. Ushawahi kuiona hutuba ya dakika moja? Dakika moja, lakini aliongea pointi za hali ya juu. Ya ayuhan nas, enyi watu, ana basharun mithlukum ansibu wa akhta, mimi ni mtu kama nyie, napatia na mara nyingine ninakosea kama binadamu, kwa sababu jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Fa idha asabtu fa'inuni, mkiona nimepatia msiponde, nisaidieni, nipongezeni. Fa idha akhtatu, nikikosea, faqawimuni, nirudisheni katika mstari. Kuna wale mabedui hawanaga maskhara wa Kiislamu. Yuko mmoja bedui pembeni kasimama na panga, akasema ukikosea hii itakuweka sawa hii. Watu uwe na adabu, huyu khalifa bwana. Uwe na nidhamu kidogo, huyu ni khalifa bwana. Bedui kashabadilika mara moja hii. Akasema alqawiyu indakum, Yule mwenye nguvu mbele yenu kwa kula rushwa na dhulma na kuwatesa wanyonge, huyo ni dhaifu sana mbele ya Abu Bakar. Huyo ni dhaifu kwangu mimi, lakini aliokuwa dhaifu ina maana nitampiga mpaka atarudi katika haki, ataacha dhulma. Na yule ambaye ni dhaifu kwa kudhulumiwa vitu vyake vingi, kwangu mimi ndo mwenye izza na ndo mwenye heshima, basi serikali yangu itamsikiliza popote atakapokuwa. La yatma'u alqawiyyu fi batili wala ya'isu dhaifu min adli. Alikuwa hakati tamaa na nguvu ya batili hata iwe kiasi gani, wala mtu mnyonge hakati tamaa kufanyiwa uadilifu na Abu Bakar ni Siddiq. Hutuba imekwisha, kazungumza siasa za dini na misingi yake, watu wakaanza kuingia sasa kazini. Changamoto alizozipata Abu Bakar Waislamu, historia inasema baada ya yeye kuwa kiongozi na mtume kufa, watu waliiacha dini, waliritadi watu wengi sana. Kufa kwa mtume, watu wakartadi dunia mzima, kasoro Maka na Madina na Taifu kidogo. Halafu watu wakakataa pia kutoa zaka. Halafu kadhabun, watu wenye kudai utume wakatokea kwa wingi katika ukhalifa wa Abu Bakar ni Siddiq. Na haya aliyasema Bwana Mtume Muhammad siku hizo. Bwana Mtume, laqad raa fi manamihi asuratain talmaa baina yadayhi, aliota ndoto Mtume, bangili mbili za dhahabu zinang'aa mikononi mwake. Akaulizwa, wama tafsiru hadhihi ruya, nini tafsiri ya hii ndoto? Akasema, innaha kadhaban, hii ndoto si mzuri. Kumbe moja itatokea katika maisha ya uongozi wa Sayyidina Abu Bakar. Asema hawa ni waongo wawili wanadai utume baada ya mimi kuondoka. Hawa ni waongo wawili wanadai utume na watakuja hivi sasa. Na kweli wakatokea zama zake, akatokea Aswad Ansiyi na Musailimatil Kadhaba alayhima laana. Aswad wa Islam alikuwa akifunga maremba, halafu anaacha macho tu ili kutilia uongo ule utume wake. Halafu alikuwa na uyun, wale majasusi, anawatuma kaulize hali za fulani, huyu anaumwa figo, afu anakuita, bwana wewe una matatizo na mkeo. Wewe unashangaa madaraka ya akhi, umejuaje? Asema ana nabiyun Allahu yuhi ile, mimi ni mtume napata habari za wahai. Na wengi wakartadi wakamwamini kwa njia hiyo, na saa nyingine akikupa hela ili upate kumkubali. Akaingia miji ya Ghaffani yote akaiharibu. Kisha baada ya hapo akaenda nchi ya Bahrain. Bahrain ni nchi ya Yemen. Mtume aliiacha ikiitwa Bahrain Yemen, na ilikuwa kubwa mpaka hii nchi ndogo ya Israeli iliyotengenezwa ilikuwa Bahrain. Alipofika Bahrain, fujo zake zilikuwa kama ifuatavyo. Yupo bwana mmoja alikuwa akifuata dora ya Wafursi, anaitwa Bazan. Huyu alisilimu mbele ya uso wa Bwana Mtume Muhammad, kwa hiyo ni sahaba wa Mtume. Akawa kiongozi wa Bahrain, lakini baadaye alikufa, akamwacha mwanae anaitwa Shihru ibn Badhan. Sayyidina Shihr wakati anaongoza dora ya Bahrain, Bwana Mtume kabla ya umauti wake alimtuma Muadhi bin Jabal na ndugu yake Abu Musa al-Ash'ari Yemen. Walivyokwenda kule Yemen, Aswad akaingia na majeshi yake. Alivyoingia nchi ya Yemen, akaanza kufanya dawa yake ya batil, akartadisha watu kwa wingi sana. Baada ya kuwartadisha, mpaka adhana hii adhana atakayotuadhinia Sheikh Omar muda mchache ikakataza katika nchi ya Bahrain. Kisha kibaya zaidi akaingia ule mji wa Sayyidina Shihr. Alivyoingia katika mji wa Sayyidina Shihr akamuua Shihr ibn Bazan, halafu akamchukua mke wake akawa anaishi naye kinguvu. Muadh bin Jabal na akamfuata Abu Musa akamwambia, nyuma yetu kuna hatari, ipo hatari, kwa hiyo tutoke katika huu mji. Ikabidi wasogee waondoke kuepuka hatari ile.
Bwana Mtume akapata habari, akaandika barua tofauti tofauti kwa Waislamu vijana ambao wameendelea kubaki katika Uislamu wao. Akasema kwa haraka sana, lazim Aswadi auawe, ana aqibe la nabiyya ba'di, kwa sababu mimi ndo mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yangu mimi. Kwa hiyo yule ambaye anadai utume baada ya mimi, faqad kafara bihadha alkalam, atakuwa amekufuru kutokamana na maneno hayo. Wakati ukifika utatuambia. Basi Waislamu vijana baada ya kuipata ile barua wakaanza kupasiana, vijana wa Kiislamu. Kijana mmoja anaitwa Fairuz Ad-Dailami akaongoza kundi la vijana wenzi wake, wakaenda mpaka nyumbani kwa Aswad. Walipofika kule nyumbani kwake, wakamkuta mke wa Aswad ambaye zamani alikuwa ni mke wa Saina Shihr. Wakaambia, we mama wewe, sisi tunajua wazi huyu bwana kamuua mume wako, halafu anaishi na we bila ya ridhaa yako. Irraiti, kama utaona kuna usawa, basi tusaidie tumtoe katika nchi yetu hii tukufu ya Bahrain, fitna huyu. Mwanamama yule akasema, ana sausaidukum ala qatli, mimi nitakusaidieni kumuua kabisa mme wangu, lakini nataka nimpate mtu ambaye akias, mwenye akili zake, aje nyumbani kwangu usiku, nitamwekea silaha pale kwenye mlango wangu na nitampeleka mpaka chumbani alipolala mme wangu. Usiku ule akaenda Sayyidina Fairuz Ad-Dailami usiku wa manane, akakuta mlango uko wazi. Mke wa Aswad ambia, haya twende chumbani. Akamkuta Aswad amelala na koroma. Ndio pale Mtume asema, al-anbiya utanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum, wale mitume wa ukweli ambao sio wa uongo, yale macho yao ndio yanalala usingizi, lakini nyoyo zao ziko hadhir. Sasa huyu kwa sababu ni muongo hajui kalala fofofofo, lakini angekuwa mtume angekuwa anajua nani alokuwepo hapa. Yule mwanamke kwa sababu kashashiba imani, anamwambia Fairuz, mchinje, unashangaa nini tena? Mchinje mme huyu. Wanawake zetu wa leo hawawezi, wallahi hawawezi. Mwanamke ni hafidh al-Quran, tena pengine katokea visiwani huko kwenye harufu ya dini, anaolewa na kafiri na Qur'ani yote kushiria mbali, kushiria mbali. Lakini huyu hakuathirika na mazingira kabisa, akaambia maliza hapa, hamna mapenzi hapa, hakuna mapenzi, muwe mkate. Fairuz naye akaona alfursatu la tataqarra, hii ni nafasi muhimu sana. Akashuka akamchinja kile kichwa chake mpaka akatenganisha kichwa na kiwiliwili. Fakana yahuru kama yahuru thaur, akawa anakoroma kama lile ng'ombe dume linavyokoroma. Basi askari waliokuwa windo wakaja mbio wakaizunguka nyumba, wanamuuliza yule mama, maladhi hadatha, huko kuna tatizo gani huko ndani? Akaambia, idhahabu kullukum rashidin, kila mmoja aende tu sehemu yake ya ulinzi, hamna tatizo, kheri bukheri kabisa. Asema na hiyo mikoromo hiyo ya nini, hamna tatizo hiyo. Asema inna nabiyikum yuha ilaihi, huku kukoroma mtume wenu anapata wahai sasa hivi. Kwa hiyo ni wahai unatoka kutoka mbinguni, tena wahai wa leo si mchezo, haya kalikali, ndio maana nguruma, kumbe mtu kashachinjwa zamani. Fairuzi akaondoka na kile kichwa akiwa amekibeba. Kisha si ilizuiliwa adhana, kisha alfajiri akaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Alipofika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, katika adhana yake akaongeza wa ashhadu anna aswadin alkadhab, na ninashuhudia Aswadi muongo. Wakaja askari wakaizunguka nyumba yake, imekuwaje unaadhini wewe? Akatoa kile kichwa asema, kwa sababu fitna yenu tushaimaliza. Wenyewe walivyoona komando wao na wakomandi kashamaliza, Nguvu zao zikawa zimewaisha. Basi ikaandikwa barua kwa Bwana Mtume Madina kuhusu kuuawa Aswad. Lakini kwa bahati mbaya wale wajumbe waliingia Madina, Mtume hakukipokea kile kitabu au ile barua, kwa sababu wale walioleta barua ya kuuawa Aswad walimkuta Mtume siku hiyo ndo anazikwa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuisoma ile barua. Lakini kabla hajafa akatanabah Bwana Mtume. Alivyoamka akasema Sayyidina Rasulullah kabla hajafa, faqad qutila albariha, usiku huu wa leo, faqad qutila Aswad, usiku wa leo ameuawa Aswad. Tena amemtaja mpaka muuaji, qatalahu shabun karimun min ahli baiti alqurama, qatalahu Fairuz, faza Fairuz. Ameuawa na kijana alotokamana na nyumba, kijana mtukufu alotokamana na nyumba ya watu watukufu. Qatalahu Fairuz, ameuawa na Fairuz. Kisha Mtume akasema faza Fairuz, na hakikisha amefanikiwa, amefuzu Fairuz. Tazkia ya Bwana Mtume hiyo. Huo ukawa ndo mwisho wa Aswad Ansi. Ikiwa huu ndo mwisho wa Aswad wa Islam, hembu tumtizameni muuaji wa Musailimatil Kadhab, ambaye Musailima alidumu mpaka zama za Abu Bakar ni Siddiq, na ndo uongozi wake Abu Bakar ni Siddiq. Wanasema kuuawa kwa Musailima ni musharaka baina rajulain, ilishirikiana watu wawili, kati ya bwana mmoja anaitwa Abu Dujan na Wahshi ibn Harb. Abu Dujan ni yule sahaba ambaye Bwana Mtume alikuwa siku hizo anatoa panga lake, kisha akasema man yakhudhu hadha saifu bihaqihi, haya ni nani atakayechukua huu panga wangu kwa haki yake hasa? Basi kila mmoja ataka kuchukua, nipe mimi Mtume, nipe mimi. Kisha Mtume anarudisha, jamani, nani atachukua kwa haki yake? Lakini nipe mimi. Basi Mtume, we bado, we bado. Akasimama mwanaume Abu Dujan, wama haquhu ya Rasulallah, haki yake ipoje? Mtume sema imma haquhu an tadhriba al-aduw hatta ya'waj, haki yake ni kumpikia adui huu upanga mpaka umili, mpaka upinde namna kama hii, ubendi. Hiyo ndo haki yake. Akasema nipe mimi ya Rasulallah. Alivyochukua ule upanga wa Mtume, akachukua kilemba chekundu akafunga hivi kama maninja wale wa sinema. Kisha baada ya pale akalishika lile panga akaanza kuyumba nalo, akawa anaenda kwa madaha, maringo kidogo, utata utata, ubabe. Bwana Mtume akasema hadhihi almishya yakrahuha Allahu illa fi mawatina hadha, hiyo miendo ya jeuri na kibri na ufedhuli Mwenyezi Mungu haipendi. Wala tamshi fil ardi marha, usiende kwa jeuri. Miendo hii ya jeuri Mungu haipendi, lakini anaipenda katika sehemu za vita, anapenda jeuri kama hiyo. Basi alivyoambiwa Mungu anapenda, akazidisha kuyumba Abu Dujan, akazidisha na kamluzi kidogo, kama na mimi nilikuwepo siku hiyo. Akaingia katikati ya safu za maadui, akapigia maadui mpaka akaurudisha kwa Mtume umepinda ule upanga. Katika zama za Sayyidina Abubakar kulitokea vita vinaitwa Yamama. Waislamu hawajawahi kupata vita vigumu baada ya kufa Mtume kama vita hivyo. Waislamu, historia ni kitu muhimu sana. Hatujaharibikiwa sisi katika dini kwa sababu historia, na mtu akija akiitoa vibaya ndo tunapotezwa sisi, tunapoteza ile asili yetu. Na bila kusoma visa hivi, kuna baadhi ya masahaba utawachukia, na hili ni kosa. Na hili ni kosa kwa sababu utaelezwa vibaya vibaya. Katika vita vile vilikuwa vigumu sana na vilileta hasara katika mushtama, katika society ya Kiislamu, kwa sababu wale hufadhul Qur'an, walohifadhi Qur'ani, wallahi 500, watu 500 waliuawa, walikatwa vichwa vyao siku hiyo, mahafidhi wa Qur'ani. Na hapo misafu bado haikutungwa, mpaka watu wakawa na wasiwasi Qur'ani itapotea maishani mwa watu. Ni kazi ya Musailima hii.
Musailima ana jumba lake ndani la kifalme na ana geti kubwa, na pale ukifika pale getini ndo kuna vile vifaa vibaya vibaya, mikuki, ukiingia tu pale anakumaliza. Lakini ndani ananyonga watu, watu wanakufa ndani humo, Waislamu mmoja baada mwingine. Dakika mbili unaona kichwa kimeruka. Waislamu wasema tutawaokoaje jamaa, mahafidhi wanamalizwa tu na huyu jamaa. Walikuwa na hasira si za kawaida Waislamu. Kuna bwana mmoja anaitwa Barau ibn Malik, kidume. Barau bin Malik akasema, Waislamu wenzetu wanakufa humo ndani, mimi ni bebeni, alafu mnitume imma an tastashhide wa imma an aftaha lakum. Penginepo akaniua wa jamani, kapata shahada, sio hasara kwa Muislamu, takuwa nimekufa mujahid, au pengine nikaweza kufungua ili geti mkaingia mkawaokoa jamaa. Kwa sababu alikuwa mwembamba Barau bin Malik, akatupwa, akaanza kuhangaika na geti, anafungua lile komeo huku mikuki inamchoma mpaka mikuki mingine inatoka na moyo wake. Anafanikiwa kufungua lile geti, mikuki 33 mwilini mwake. Akaambia Waislamu, haingieni sasa. Waliingia wana hasira sio za dunia hii. Musailima kuona zile sura za Waislamu akaogopa, akaanza kukimbia. Akaanza kukimbizwa sasa na Abu Dujana akiwa amemshikia panga. Wakati anamkimbiza, pembeni yupo sahaba mwingine anaitwa Wahshi bin Harb. Na huyu Wahshi habari zake ni mzito wa Waislamu. Kuna bwana mmoja anaitwa Tuwaima. Kuna bwana mmoja anaitwa Tuwaima. Huyu Tuwaima ana ammi yake anaitwa Jubair ibn Mut'im. Na huyu Jubair ana mfanyakazi wake, mtumwa wake ambaye ni Sayyidina Wahshi ibn Harb. Sasa Jubair ibn Mut'im alipata kuuawa katika vita vya Badr. Tuwaima akamfuata Wahshi akamwambia, unataka uwe huru? Ambia ndiyo, mimi sitaki kuwa mtumwa. Hatukwambii utupe hela. Kesho kuna vita vya Uhud, tunataka ukatuulie mtu mmoja tu anaitwa Hamza ibn Abdul Muttalib, wewe utakuwa huru. Baada ya kutumwa na Tuwaima, kesho akaenda katika vita vya Uhud. Sayyidina Wahshi akasema, la uridu minha alghazwa, mimi nilikuwa sina haja ya vita, namtafuta mtu mmoja tu niwe huru. Na huyu alikuwa mlenga shabaha sana. Akatokea mshirikina mmoja katika ile medani ya vita, akamfuata Hamza, ambia, we asadi Rasulillah, simba wa Allah, kwa ubabe unatisha, unaweza ukafanya challenge mimi na we mtu mbili tuoneshane? Hamza akaambia sawa. Akaambia basi tutoke pembeni. Akatoka pembeni akapambana na yule mshirikina Hamza, akammaliza yule mshirikina. Hapo alivyokuwa kipembeni, Wahshi akapata nafasi ya kumlenga Hamza, akampiga mkuki, ukapiga katika kitovu chake, ukatokea katika miguu yake. Hamza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha alivyoona Waislamu wamepagawa, akakimbia, akachomoa mkuki wake akaufuta na kukimbia. Mwanamke katili Hindu akafika katika mashahidi wa Kiislamu walokufa, huyu akawa anamkata sikio, huyu anamtoa jicho, huyu anatoa pua, afu akatengeneza mkufu wa kichwa na masikio na ulimi wa mashahidi wa Kiislamu. Lakini alivyofika kwenye mwili wa Saina Hamza, akapasua lile tumbo lake, akatoa maini yake mabichi, akatafuna mwanamke yule. Mara hii Sayyidina Rasulullah alivyofika kuiona maiti ya baba yake mdogo, alilia kwa sauti, sauti ilisikika ya Bwana Mtume Muhammad. Alilia Bwana Mtume, alisikitika Bwana Mtume. Kisha Hindu akamfuata Saina Wahshi, alikuwa amevaa mkufu wa thamani, akamvisha, ambia shika hii hadia yako hii, halafu upo huru. Alafu yeye akavaa mkufu wa masikio ya Waislamu. Bwana Mtume akaagiza popote pale atakapopatikana Wahshi akamatwe alete kwangu, namtaka Wahshi. Akawa huru, lakini kwa Waislamu hayupo huru, akawa anajificha. Masahaba wana hasira naye kweli kweli.
Watu wakamshauri akamwambia, wewe bwana, ushauri mfupi, kwa kitendo ulichokifanya ushamuudhi Muhammad, afadhali uende kwake ukasilimu, afu mtake radhi, moyo wake ni mlaini, atarudi kwa haraka. Akaona bora nifanye hivyo. Akamvizia Mtume, akamkuta pahala, akaambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadu rasulullah. Mtume alikuwa hamjui, asema waman anta, nani wewe umekuja kusilimu sasa hivi mapema namna hii, wewe nani? Akasema ana Wahshi ya Rasulullah, mpaka ajisikia vibaya, mimi ndo Wahshi nilotonesha moyo wako. Mtume kabadilika rangi ya uso kasirfi al-ahmar, akahamaki bwana Mtume, akauliza a anta Wahshi, wewe ndo Wahshi ibn Harb alladhi qatalta Hamza ibn Abdul Muttalib, ndo uloniulia baba yangu wa mwisho mwisho, ndo wewe nasikia au? Asema ajal ajal ya Rasulallah, ndo mi muuaji, ana qatil. Tumesema wallahi la usaddiqu ainaya, hata siamini macho yangu. Taal wajlis baina yadayya, sogea sogea, njoo njoo, sogea sogea karibu. Kama tamani kummeza. Masahaba asema wallahi lan ashuqa alayhi an udhriba unuqa, sikuwa na wasiwasi ile kuhamaki kwa Mtume, nitaambiwa tu nkate shingo yake. Wanasikilizia amri, kila mmoja ashatoa ala yake, hey, Wahshi. Lakini Mtume hakuwa hivyo. Alafu inda almaqdira, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kushuka chini. Akamwambia sifli kaifa qataltahu, hem nipe zile sifa, ulimuwaje hasa Hamza, umemuwaje Hamza? Akaanza ya Rasulullah, ilikuwa. Mtume asema bas khalas, yakfi, usiendelee, usiseme tena, naona kama hivi sasa ndo ukafa Hamza, na unyama ule ndo mmemfanyia, mimi ndo yatima, ndo baba yangu wa mwisho mwisho yule alioniamini, unakuja kuniulia. Nasema Wahshi, nikifungua macho nsikuone na kuomba uondoke, bu'dan bu'dan, kaa mbali na uso wangu Wahshi. Huyu ni Mtume anasema hivi, ondoka Wahshi, ondoka Wahshi. Angalia Sheikh Mkauja msikitini hapa kuambia ondoka hapa, hey, utajisikia huzuni na unyonge kiasi gani? Bora angenifukuza hata katibu, imamu kanifukuza, ndio hakuna kurudi tena. Sahaba wamtizama, si ushaambiwa ondoka, unasubiri nini hapa? Hautushughulike. Akawa mnyonge Wahshi, analia, sema mimi nishasilimu, nishasilimu tayari, mbona nafukuzwa? Mtume akaambia alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta dhambi zote za kabla ulizozitenda. Sasa hivi ushasilimu, we ni Muislamu mpya, hakuna maneno, lakini nyoyo hazisahau umezitendea mabaya. Nikikuona napata huzuni, nashindwa kujizuilia. Kwa hiyo we kaa mbali, lakini we tayari ushakuwa Muislamu. Ondoka Wahshi. Wahshi anaondoka. Waislamu alikuwa akipata tabu sana kila akikaa kama hivi katika jalsa ya kheri na masahaba, yeye ajificha kwenye migongo ya wenzi wake, na akionana na Mtume, Mtume hupata huzuni. Alikuwa akiumia, lini Mtume atakuja kusahau hasa hili jambo hili, lini atakuja kulisahau?